Info Channel. Subscribe now.
Sawa, na sasa ni nafasi nyingine ya kuzungumza na babake Dina. Nkinda. Nkinda hapa ndo tutazungumza naye baada ya kuzungumza na mtoto kuweza kufahamu, na tunaambiwa anaishi na mtoto wake tu yeye mwenyewe. Habari za saizi na pole sana.
Asante.
Tumezungumza kidogo na Dina kuangalia uelewa wake, lakini tunaona bado kuna uhitaji wa kupata maelezo zaidi. Mtuambie uzaliwa wake na malezi yake mpaka sasa hivi.
Dina alizaliwa mwaka 2006 tarehe 4 mwezi wa 12, na alizaliwa akiwa na tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Baada ya kuzaliwa, kwa sababu alizaliwa hospitali, iligundulika muda mwafaka na likaanza kupata matibabu muda huo katika hospitali ya Mbeya ya Rufaa. Alifanyiwa operation siku ya 4 baada ya kuzaliwa, upande wa mgongo ambako kulikuwa na kidonda. Baada hapo aliendelea na matibabu. Tulikaa almost kama mwezi mmoja na nusu hospitali. Baada hapo akaruhusiwa, tukarudi nyumbani. Tukiwa nyumbani akawa anasubiri tena kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji wa kichwa, kwa sababu kichwa nacho kilikuwa kinaongezeka ukubwa. Muda ulipofika kufanyika Mbeya ikashindikana, ikabidi kusafiri kuja Dar es Salaam. Alikuja akafanywa katika hospitali ya CCBRT. Wakamwekea kitu kinaitwa shanti ambacho kinatoa maji kutoka kwenye kichwa kushusha kwenye kibofu. Amekaa nacho almost kutoka 2007 mpaka 2018 ambako kilienda kikaferi. Baada ya kuwa kimeferi kipindi hicho, mbona nyuma kidogo. Baada ya kufanyiwa 2007 tukaendelea kuishi naye na mama yake akiwa bado yuko hai. Alikuwa anaishi tu vizuri na nani yake ilikuwa iko vizuri tu, lakini sasa haja kubwa na haja ndogo zilikuwa zikitoka tu bila yeye kujua. Basi tumeenda tumeishi naye na mama yake akiwepo. 2012 mama yake aliugua akawa amefariki akiwa na umri wa miaka 3.5. Basi nikabaki mimi na yeye. Na wakati anafariki alifia kwao Sumbawanga. Baada ya kuwa amefariki, kwa sababu alikuwa ameenda kwenye msiba shangazi yake, ilibidi amchukue aje naye mpaka Dar es Salaam ambako alikuwa anakaa yeye.
Mtoto kwa alitoka Mbeya alienda Sumbawanga. Ndo ile mambo ya msiba. Ndio maana tukaongea naye sawa.
Ndio. Sasa baada ya kuwa amekuja kukaa huku, anti yake akawa amehama Dar es Salaam mjini akahamia Mkuranga, na kipindi hicho sasa ndo alikuwa anatakiwa kuanza shule. Nikaanza kuhangaika kutafuta shule ni asome wapi. Nikaenda Jeshi la Wokovu,
Na kipindi hiko ulikuwa umebaki Mbeya.
kipindi hicho nilikuwa nimebaki Mbeya mimi. Nikaenda Jeshi la Wokovu, nikaenda nikakutana na watu ambao wako pale na walimu, lakini baadaye nilikuja nikakutana na bwana mmoja kwa jina nimemsahau, na yeye ni mwenyekiti wa walemavu. Akanipa historia za mtoto kumpeleka kwenye shule za walemavu kama huyu. Akaniambia anaweza asiperform vizuri kwa sababu yeye uelewa wake sio mbaya sana, ni bora ukampeleka kwenye shule ambazo ziko mchanganyiko na watu wazima. Kweli nikaanza kuhangaika hivyo huku na huku, kila unapoenda shule inakuwa ni changamoto. Ukiwaelezea tatizo lake wanasema sisi hatuwezi. Lakini baadaye kuna dada mmoja yuko Mbeya akawa ameongea na mwenye shule ya St. Joseph, akawa amekubali kumpokea. Alimpokea kweli, mimi akanielekeza nikampeleka pale St. Joseph, akaanza kusoma pale kuanzia darasa la kwanza. La kwanza amesoma, la pili, la tatu, la nne. Alipofika la nne kwa ajili ya kwenda kufanya mtihani kwenda darasa la tano, changamoto zikaanza, alianza kuumwa. Kwa hiyo mtihani wa darasa la nne amesoma kama miezi miwili tu. Na siku anaenda kufanya mtihani wa darasa la nne kwenda darasa la tano, ameufanya akitokea hospitali.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama alienda akabahatika kuchaguliwa kuingia darasa la 5.
Darasa la 5.
Baadaye hapo kukatokea changamoto kidogo. Mara ya kwanza yule aliyempeleka pale, makubaliano yao ilikuwa wao watamsponsor shule, lakini baadaye kulikuja kukatokea mtikisiko wa uchumi, shule ikawa imesitisha, watuambie kumtafutia tena shule nyingine. Ndio ikabidi sasa tuanze kuhangaika kutafuta shule.
Ndio ile sakata la ada aliyozungumzia.
Ndio lile sakata la ada sasa alilolisema yeye. Ni kweli. Basi tukawa unaongea huyu na huyu. Bahati nzuri kuna mchungaji wangu kule tunakosali, nikawa nimemuelekeza na yeye hili, akaniambia basi ngoja nitakuunganisha na bwana mwingine na yeye ana shule. Akaniunganisha kweli, nikaonana naye, nikaongea naye, akaniambia nenda kaonane na mwalimu kama atakubali kulipokea hili, kumpokea huyu mtoto. Ndivyoenda nikaonana na mwalimu mkuu wa shule yake iko Mbweni. Akaniambia ni kweli tunaweza tukampokea, lakini walimu wangu hawana ule uwezo wa kuweza kufanyaje kumlea huyu mtoto.
Lea huyu
Tulikuwa naye hapa mmoja, ilishindikana, ikabidi mzazi tumuite amtafutie sehemu nyingine. Kweli alimchukua akampeleka sehemu nyingine, lakini tulikuja tukakutana na afisa elimu anayeshughulika na watoto wa design hii, akatuambia pindi mnapopokea mtoto wa design hii naomba mtujulishe, kama mna hiari kuendelea naye tuwape maelekezo jinsi ya kuishi naye, ya kumlea. Akanipa namba yake ya simu, nikawasiliana naye. Baadaye nikawasiliana na bwana Jofu. Jofu naye akaniambia basi naomba hiyo namba ya simu mimi nianze kuwasiliana na huyo afisa elimu. Nikampa.
Frida.
Jofu ni rafiki yangu. Akawasiliana naye akamwambia mwambie aje ofisini Kinondoni. Kweli mimi kesho yake nikaondoka nikaenda Kinondoni, nikaenda nikaonana na huyo bwana afisa elimu anaitwa Clever. Nikaongea naye nikamwelekeza, lakini muda huo aliniambia niende na mtoto nisiende peke yangu. Nikaenda na mtoto akamuona. Kweli alilichukulia kwa uzito wake, kwa sababu muda huo alipiga simu kwenye shule ambazo yeye alikuwa anaziona anaweza akasoma. Shule ya kwanza ni hiyo ya Oysterbay. Alipiga kaongea na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akasema basi na mimi nawaomba mje na mtoto tumuone. Kweli siku aliyokuwa ametuahidi mwalimu mkuu twende tukaonane naye, tukaenda na mtoto, akaenda akamuona. Akasema basi mzazi uende uandike barua ya kuomba kupitia kwa mkurugenzi. Tukaenda tukaandika barua, tukaipeleka ikapitishwa, tukapeleka kwa mwalimu mkuu, akawa amempokea mtoto akaanza masomo.
Sasa hivi anasoma hiyo shule hapo Osto.
Anasoma Oysterbay shule ya msingi English medium.
Mimi nataka nifahamu maisha haya pale mama baada ya kufariki ikawaje sasa maisha?
Baada ya mama kufariki pale kulikuwa na changamoto sasa. Maana kipindi hicho ukitoka unajua kule nyumbani yuko mtu. Lakini baada ya kuondoka sasa kukatokea changamoto. Lazima ukitoka uwahi kurudi. Na unapoondoka sio kwamba utaondoka asubuhi asubuhi, hapana, kama vile ulivyozoea. Ni lazima kwanza uandae mazingira ya mtoto yuko sawa ndo uondoke. Lakini baada ya kuwa ameondoka ameenda na shangazi yake kule, kidogo kule nako nilikuwa sipati shida kwa sababu yeye yuko Dar es Salaam huku mimi niko Mbeya. Kwa hiyo jukumu langu lilikuwa ni kuwatumia tu matumizi. Kipindi kilipofika sasa cha yeye kuanza shule, ataanzaje? Huyu naye anahama kwenda Mkuranga na huyu anatakiwa shule. Shule imepatikana huku
St. Joseph.
St. Joseph Mbezi Beach. Nafanyaje? Huyu aliyenitafutia akaniambia inabidi ukatafute chumba cha kupanga na utafute dada wa kazi kwa ajili ya kukaa na huyu mtoto. Kweli nikasema ili ikabidi nifunge safari kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kutafuta chumba.
Mbeya.
Bahati nzuri nikapata chumba Salasala. Nikarudi tena kwa nimepata chumba, akaniambia hakuna shida, hii ya kwanza nitakulipia. Akanilipia. Inayofuata basi tutaona yule aliyenitafutia ile shule kule.
Kalipa, basi mtoto akaanza masomo. Ikabidi nitafute sasa mtu wa kukaa naye, maana nikisema nakaa huku hapa sina ujanja, kwa sababu nikisema nitaenda wapi ili nipate 200 kwa ajili ya kuwahendo hao ili waishi. Basi kaka yangu akanitafutia dadake na mke wake, akamtuma akaja, akawa anakaa na mtoto. Ameanza kukaa naye, kaa naye tu vizuri vizuri tu, mpaka hata mimi nilikuwa sijui kama kuna matatizo, kwa sababu muda unapofika wa kwenda kliniki alikuwa akimpeleka. Mimi wakisema chakula kimepungua, najikusanya, unawatumia chakula, maisha yanaenda. Lakini baada ya yeye kuja kuuguliwa na mama yake na baba yake, ikabidi aondoke. Sasa jukumu likaniangukia mimi sasa. Ni nani atakaa? Kwa sababu nilipata mmoja wa kukaa naye. Ikatokea sasa kuna kipindi mtoto akiondoka akienda shule na yeye huku anaondoka. Anaporudi kutoka shule huyu dada hayupo. Kwa maana mtoto akifika anapokelewa na majirani, kinamuumiza. Kwa nini mimi nikifika nakaa hapa, dada anarudi usiku? Baada ya kuliona hilo ikabidi nisitishe kukaa Mbeya nirudi huku. Sasa tumekuja tumekaa hapa na yeye anaenda shule anarudi. Muda unapofika na mimi nakuta nimesharudi sasa toka kwenye mishemishe. Basi muda umeenda, kumbe huko St. Joseph nako kuna sakata lingine liko
Ndio ule mchakato.
wa ada. Sasa ilikuja ikafikia kipindi, kwa sababu walikuwa wanakuja wanamchukua na gari zao, wakaja wakasitisha. Hatakiwi kuchukuliwa na gari kwa sababu hamjalipa gari ya hela ya usafiri. Kwa hiyo inabidi mtumie njia zingine za kufanyaje, za kumpeleka.
Peleka.
Tukajaribu nalo hilile. Baadaye wakaja wakaniambia inabidi huyu mtoto asubiri kwanza mpaka ada itakapolipwa ndo aje shule. Alisimama, hakwenda shule tena.
Pole, wewe unafanya shughuli gani
Mimi ni mjasiriamali, najishughulisha na shughuli ndogo ndogo, kununua mazao kidogo kidogo nauza.
sasa hivi? Tumefika hapa nyumbani Sinza, hakuna dada wa kazi. Sasa kwa hiyo inakuwaje sasa hivi?
Hili jukumu ndo napambana nalo mimi mwenyewe, kwa sababu hata kama nikisema nimlete dada wa kazi sina cha kumlipa.
Wewe unapata wapi sasa hela za kuishi?
Hela za kuishi kwa kweli sasa hivi kusema kuna kazi nayoifanya na nipatia kipato, hapana. Sana sana labda marafiki, ndugu na jamaa kidogo wakishana ni kama wewe hivi umekuja, unaweza ukaja ukajilewa ukasema ngoja nikuachie kidogo, mtoto itamsukuma, hiyo itanisogeza mbele, kwa sababu nitanunua aidha unga, tutapika, tutakula. Siku hiyo imeisha.
Maisha haya ulezi kwa baba na mtoto, mtoto na miaka 14 na naona umekaa chumba kimoja.
Ndio.
Hali inakuwaje?
Hali ni ngumu, lakini hakuna menzi. Inabidi tu kuvumilia hivyo.
Kutaka kuwa na mke mwingine,
Ni changamoto. Wanawake ni wengi, lakini wamama ni wachache. Kwa sababu huyu mtoto ana changamoto zake. Mama wakuja kulipokea hili si rahisi. Anaweza akaja akakubali kuolewa, lakini akaja na matokeo yake huyu nkabaki na tesa. Mimi ni binadamu, naweza nikakutana na kitu kingine. Mimi naenda kwenye shughuli zangu, najua mama yuko, kumbe mama hayuko. Alafu ukirudi unakuta mtoto, wakati mwingine watoto nao wanaogopa. Naweza nikamwambia baba, akaenda kamwambia mama, akiondoka mimi nitapata shida.
matibabu sasa madaktari wanasemaje? Ipo siku atapona ile hali, atapata nguvu huku, mishipa itarudi tena, fahamu za kutoka chini mpaka juu itarudi hivyo ama imekuwaje? Na labda pengine hawakukushauri mambo ya kutibiwa nje, maana wengi unakuta labda inabidi atibiwe hata nje.
Madaktari hawana jibu la moja kwa moja kwamba atapona au la. Sana sana ni kukufariji. Wakati mwingine kama amezidiwa basi ni kumpa tu dawa za kupunguza maumivu. Lakini kusema eti labda kuna dawa hii tukimpa itamsaidia kupona, hapana. Sana sana watakachokuambia jitahidi tu, zingatia usafi na mazoezi. Lakini cha msingi tumtegemee Mwenyezi Mungu.
Mambo kana nje.
Swala la kwenda nje, hapana, hakuna daktari aliyewahi kuniambia kama kuna sehemu hii kwamba anaweza enda kutibiwa. Matibabu wanasema ni haya haya, tukienda huko ni haya haya.
Kuna imani vipi? Ulishahangaika kwa mambo ya dini, labda wachungaji, mashehe kuja kumwombea?
Mashehe, wachungaji kwa kweli wao wanakuja, na sio kwamba wanakuja walishakuja, huo wanakuja. Na hata wewe unaweza ukamwombea, unakaribishwa. Sio wa kwangu peke yangu, hata wewe ni wa kwako.
Ukipiga mahesabu, ukifikiria tangu kipindi hiko anazaliwa mpaka leo, ni gharama kiasi gani zimetumika kwa matibabu ya mtoto Dina?
Hata huwa sipigi mahesabu ya kusema nianze kuzikumbuka, kwa sababu ni hela nyingi, gharama zake, vipimo vyake vyenyewe tu. Sababu ni lazima ukifika hospitali watakwambia inabidi apige MRI, CT scan. CT scan 300,000, MRI 300,000, 350,000. Bado hujaenda labda wakati mwingine kwenye ultrasound, kwa sababu ni lazima nacho hicho afanyiwe. Kwa kweli ni gharama, dawa zenyewe nazo tu bado inakuwa ni bei ghali. Lakini sasa utafanyaje? Inabidi ukabiliane nao, lakini unakabiliana kwa kutegemea kama wewe hivi nikikufuata, hata kama ni siku nyingine unifikirie tu, kwa sababu ni safari ndefu kwa hawa watoto.
Hofu yako ni ipi? Mtoto anazidi kukua, maisha ya chumba kimoja, kulala naye inakuwaje?
Kwa kweli hiyo ni changamoto, kwa sababu hata jamii wakati mwingine inaweza ikaja ikakufikiria tofauti. Kwa nini uishi na mtoto wa kike alafu chumba kimoja, na huyu ndo ameshakuwa mkubwa amepevuka, lakini unaishi naye chumba kimoja? Wakati mwingine unajifanya kama vile huoni, lakini unaona. Inabidi tu sasa uishi kwa imani kadri Mwenyezi Mungu anavyokujalia, na mawazo mengine inabidi uyaweke pembeni.
Imani hiyo inazidi kuwepo kwamba kutumaini kwa Mungu, ama kuna kipindi unaona shakata tamaa?
Kukata tamaa hapana. Naendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyenileta hapa duniani na si binadamu. Inaweza ikafikia sehemu akashindwa, lakini Mwenyezi Mungu, nadhani kufikiria kwangu na utendaji wangu, yeye anaweza akawa na ufahamu zaidi.
Kabla mtoto Dina haukuwahi kuwa na mtoto na hauna mpango wa kupata mtoto mwingine?
Sijawahi kuwa na mtoto. Mpango wa kuwa na mtoto upo, lakini kwanza nilikuwa nasubiri huyu kidogo angalau akue, nione nani yake ikoje. Si kwamba eti sitaki kupata mama, iko, lakini kwanza ni unamtafuta kwa utulize kwanza akili, huwezi ukakurupuka.
Hapa sasa inakuwaje? Kipindi hiki ndio uendi kazini, upo tu nyumbani, kodi itakuwaje?
Mshike mshike hapo tu sasa hivi hapo inadaiwa, ukizingatia nimesema tu kilichonisaidia kwa sababu nililazwa, ndo maana nikawa nimepumua. Lakini hodi mwenye nyumba yeye anakuja amenipa tu, amenivutia tu pumzi kwa sababu tulikuwa tumelazwa. Tuna siku mbili tumetoka hospitali.
Wapo ndugu na jamaa, marafiki ambao wamekata tamaa kukusaidia wewe, maana pengine kila mtu naye ana changamoto zake. Kuna kipindi inatosha bana. Bwana Nkunda, mimi siwezi, hizo zipo hizo.
Ni kweli. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anakuambia sasa inatakiwa ifikie sehemu, hebu jaribu kufanya hili, labda utafute mama ili wewe utoke uende ukatafute. Kwa sababu sasa unaweza ukafikia sehemu ukaniambia hiki nikakwambia sina, ukanifikiria vibaya. Kweli lile nalo lipo na unayosema ni kweli. Ndo kile nilichokisema. Mwenyezi Mungu ndo namtanguliza mbele siku zote.
Anapata shida gani Dina?
Dina changamoto zake ni nyingi, kwa sababu mnaweza mkashinda naye tu vizuri ukaenda ukarudi, lakini washangaa unafika hapa anakuambia naumwa. Na shida yake ndio hiyo, anaweza akakwambia kichwa kinaniuma, ila ukija ukisema umpime joto wala hata halijapanda, lakini kichwa kikigusa ni cha moto. Hata kama ukiweka kitambaa ambacho umekilowanisha na maji kinakauka.
Hem, tupe mazingira ya ulezi kidogo.
Bwana, ni ngumu kidogo kwa baba kukaa karibu sana na mtoto, lakini hiyo imekulazimika kwa sababu mama hayupo, lakini pengine hata mama angekuwepo ungeendelea kuwa naye. Hospitali ni wapi ambao wapo wengi sana? Ni wakina mama ama baba? Walezi ambao wapo hospitali wenye changamoto za watoto kama hawa, ama ni mchanganyiko, wazazi wote wameamua kushikana kwa ajili ya kusaidia mtoto?
Hospitali wazazi walio wengi ambao wanawalea watoto ni kina mama, na kina baba wanakuwepo, lakini mnaweza mkaenda mkakaa kwa wiki moja, unaweza mkawa kina baba wawili, lakini asilimia kubwa ni kina mama. Changamoto zipo, na kilichonifanya mimi ni mudu na niwe na uvumilivu wa kumlea huyu mtoto, kuna nesi mmoja alienda akanitoa hofu mwaka juzi. Baada ya kufika mara ya kwanza akiwa na hali si nzuri sana, anapotaka kuoga nilikuwa nikimbeba nampeleka bafuni. Ukifika kule unamshusha, unamkalisha kwenye kiti, unamwambia oga. Ukimaliza kuoga nguo hii hapo utaivuta, utajifuta taulo. Ukimaliza kujifuta hii jifunge, alafu utaniita nije nikubebe nikurudishe kitandani. Kweli tulianza almost kwa siku 3. Kumbe lile zoezi huyo nesi alikuwa akiniangalia. Sasa kuna siku moja akanifuata, kaniambia kwa nini unapata shida kiasi hicho? Nikamwambia huyu ni mtoto wa kike, kwa hiyo siwezi mimi nikaenda nikakaa kule kumsimamia akiwa anaoga. Akasema hapana, huyu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wangu. Wewe sasa hivi hapa ulipo ni nesi. Kwa hiyo haya mawazo mengine na fikra zingine hebu ziweke kando na kuomba umhudumie huyu mtoto. Kuanzia leo usimpeleke bafuni. Kachote maji kwenye beseni, njoo umfutie hapa hapa kitandani. Chukua zile nani za kukinga, umkinge, umfute hapa hapa. Kwa sababu hili limeshakutokea ni wewe. Imagine mama yake angelikuwa yuko hai, lakini akawa na mtoto wa kiume mkubwa kama huyu. Kwa maana hiyo na yeye angefanya hivyo. Hili limeshakukuta. Ndo akanitolea mfano, anasema yeye aliuguliwa na baba yake mtu mzima, hakuna wa kumsaidia, lakini baba yake alimwambia, mwanangu, kunisaidia hata Mwenyezi Mungu anaona kwamba unanisaidia. Wewe ni nesi na kuomba ufanye kazi ya unesi, kwani hakuna wazee wengine ambao huwa mnawasaidia? Wapo, huwa tunawasaidia. Kwa nini mimi ushindwe kunisaidia? Weka pembeni swala la mzazi, weka mbele hadhi ya kazi yako.
Sawa, pengine ungehitaji mtu yoyote mwenye kuhitaji kukusaidia, mawasiliano yako labda.
Kwa mtu atakayeguswa na hili, namba zangu ni 0715 86 86 12 au 0752 42 83 23.
Rudia tena.
0715 86 86 12 au 0752 42 83 23.
Shukran sana na pole sana.
Asante sana.
Sawa, ni Nkinda. Baba mzazi wa mtoto Dina, mtoto ambaye ana changamoto za kichwa kikubwa, lakini vile vile mgongo wazi, na ndio ambayo imesababisha madhara kuanzia hapo kwenye magoti kuja chini pasiwe na mawasiliano yoyote, lakini hata kwenye kiuno kuja chini vile vile pasiwe na mawasiliano yoyote. Kuna kipindi Dina anapata haja pasipo kujijua kabisa. Ni maisha ya baba na mtoto wake wa kike ndani ya chumba kimoja Sinza jijini Dar es Salaam. Ni changamoto za maisha, ukiguswa unaweza ukamsaidia kwa chochote kile, hata mawazo, ushauri, bado matibabu ni kila siku na kuumwa ni ibada. Asante sana, endelea kuwa nasi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.